Assalamu alaikum. Leo nipo na mfanyabiashara mkubwa hapa mjini Dar es Salaam. Atajitambulisha yeye ni nani na anafanya kitu gani. Ana machache ya kutueleza kuhusu biashara yake, jinsi anavyoifanya na anavyoiendesha. Niko na the CEO wa biashara ya spare parts, spare za magari. Nimkaribishe kwenu ili muweze kumfahamu kuhusu yeye ni nani na anafanya kitu gani hapa mjini. Karibu sana.
Asante, asante.
Naam, naam, naam.
Bana, kwa jina anaitwa Majaliwa Abdul Kheri.
Naam.
Ni mfanyabiashara, tunadili na spare. WAKO JAKO Used Spare Part ndo brand name ambalo tunalitumia kwenye jamii yetu kama kuhudumia baadhi ya wateja wanaopata tatizo la spare part.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumepata kufahamu unaitwa WAKO JAKO Used Spare Parts.
Parts, yeah.
Umesema ni used spare parts. Sasa kama ni used spare parts, ni wewe hapo kama CEO wa hizo spare parts ambazo ni used, unazitoa wapi bidhaa zako?
Yep, sisi WAKO JAKO Used Spare Part bidhaa zetu tunazitoa Dubai na Japani. Chengine nachoweza kuwapa taarifa nzuri tu, bidhaa ni bora, maana asilimia kubwa watu wakisikia used spare part akili zinawajenga na kupelekea kuwa ni spare ambazo hazina thamani, lakini sisi tumeweza kurahisisha kwa sababu tunakwenda kuchukua spare Dubai na Japani, tunakuta gari nzima ambayo hiyo gari nzima tunafanya utaratibu tu wa kuiseparate kila pati ipatikane kivyake, then tunaileta Dar es Salaam, tofauti na wale ambao wako showroom wanauza gari complete.
Ndio, ndio, sawa, sawa.
Kwa hiyo wale wanauza gari complete ambayo ikija hapa ni mpya kwetu sisi, na sisi ndo hiyo hiyo gari ambayo tunaiseparate kule tunaileta kwa njia ya spare.
Mm, sawa. Kwa hiyo unataka kutuaminisha kwamba spare zote za magari yote hapa Tanzania yanapatikana kwako, ndani ya Tanzania na nje ya nchi pia.
Yeah, yeah. Mimi napenda kuwaondoa hofu wateja wangu na baadhi ambao hawajafika kufanya biashara na sisi pia. Kimbilio ni moja, ni WAKO JAKO Used Spare Part.
Sawa,
Kwa sababu spare zetu ni bora na zina thamani ya hali ya juu. Kwanza tuna warranty wa muda mrefu, tunaweza kumpatia mteja wetu na bidhaa zetu tunaziamini pia.
sawa.
WAKO JAKO Used Spare Part tunapatikana Ilala pia.
Okay, sana.
Ya
Na tuambie toka umeanza biashara yako mpaka hapo ulipo, ni changamoto gani ambayo imekufikia ama kuna mazuri mangapi ambayo yamekufikia? Maana katika biashara lazima kuna yani kuna kuwepo kuna changamoto na kuna, kwa hiyo napenda watu waweze kufahamu ni yapi ambayo umeyavuna na ni yapi ambayo unapitia changamoto.
mazuri na shida ya yes. Ni kweli kabisa. Faida ni nyingi sana, faida ni nyingi sana. Kwa upande wangu, sio kwa upande wa maslahi tu peke yake, bali faida nayojivunia ni kuhakikisha nampatia mteja wetu bidhaa bora na anaondokana na hilo tatizo ambalo linamsumbua kwenye swala la gari lake. Naweza nikajiita ni dokta pia kwenye tasnia yangu ya magari ama used spare part, kwa sababu nafarijika kuona baadhi ya watu wanakuja na natatua changamoto zao.
Aha. Kwa mnatibu magari. Mm. Mm.
Hiyo ndo faida pia ambayo nafurahi. Changamoto ni nyingi sana, changamoto ni nyingi sana za sasa hivi na ambazo za muda zilizopita.
Ndio.
Ingawa za sasa hivi ni almost kwa watu wote tu, almost kwa watu wote, kwa sababu dola ndo changamoto ama kilio kikubwa sana, kwa sababu inapelekea sasa hivi tunalazimika kuchange bei ama price za parts, na baadhi ya wateja inakuwa ngumu kuelewa, maana unanunua bidhaa kule hali then
Mm. Tuseme uhaba wa dola ama?
uhaba wa dola yep. Uhaba wa dola ni changamoto sana, kwa sababu inatupelekea hata sisi kuchukua muda kuanza kuwaelewesha wateja wetu hususan kwenye swala la price yeah.
Okay. Kwa mnakabiliana nalo vipi hilo swala ili changamoto ziwe ondoka?
Kwa upande wangu mi nafikiri ningekuwa na wazo la kumshauri kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu naamini kabisa kama huu umoja ambao wa Bandari ambayo ameiweka, naamini kabisa alikuwa na uwezo wa kukaa na kuzungumza naye ambaye ameweza kuwekeza, amezungumza mazuri naamini, ila nafikiri angejaribu kumweleza hili swala la sisi wa Tanzania ambao tunaenda Dubai, angeweza kumweleza, angefanya process ya sisi tungeweza kutumia hizo nini dirham, maana kama hapa ili tusafiri lazima tuchange dola, tutoe shilingi tuweke kwenye dola ili tuweze kwenda Dubai.
Ndio, ndio. Okay. Dola. Okay. Mm.
Lakini kama Mama Samia Suluhu Hassan angeweza kuzungumza na wa Dubai kule, tungeweza kutumia dirham hapo, angefungua akaunti zao wakawa wanaweka dirham, tunatoa kwenye shilingi tunaweka kwenye dirham, then tunaenda kununua bidhaa, tusingekuwa na changamoto ya dola.
Okay. Naona labda litafanyiwa mkakati zaidi swala hilo.
Yeah, naamini.
Sawa. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia anaitwa Wako Jacko, ni CEO wa Spare Parts, Used Spare Parts, anapatikana Ilala, mtaa wa Songea.
Yeah. Yes. Yep. Yep. Yeah. Yeah.
Kwa mawasiliano zaidi watu wanakupataje?
Kwanza mitandao ya jamii Instagram, Facebook, WhatsApp pia.
Ndio.
Jina tunalotumia ni Wako Jacko, Wako Jacko Spare.
Okay.
Unaweza ukatupata kwenye mitandao yote Instagram, Twitter, Facebook. Na WhatsApp namba zetu ni zile zile ambazo ni 0755 445 446.
Ni 0715 445 446.
Hiyo pia ya 5 446. Hiyo ni Voda. Extra Tigo kama hiyo unaweza ukapiga ukakuta iko bize, unaweza ukatucheki pia kwa kupitia namba 0718 043941.
Yeah. Jamani, kama mlivyomsikia mwenyewe CEO akiongea kuhusu biashara, changamoto za hapa na pale.
Yep, yep,
Usisite kumwona kwa changamoto yote ya gari yako.
yep,
Anapatikana Ilala, mtaa wa Songea.
yeah.
Wako Jacko Used Spare Parts. Hatuna la ziada, tunasema bye bye.
Oh, yeah. Wao, lakini mimi pia na furaha dhidi ya kipenzi changu pia wao.